Yo, what's up mama, ni Tobera on B Mamba TV. Nyuma kamera iko na mwanangu Jordan. Oya, kama ni mara yako kwanza kutembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. E bana, leo tumewatembelea kina mama fulani. Tupo M23 kwa wakimbizi wapya. Tunakuja kujua shida zao mbalimbali na pia matatizo yanayowakabili mpaka wanakimbia Kongo kuja huku. E bana, hapa tuko na mama afu tuna mama afu tuna wadada zetu hapa. Tunakwenda kujua jina la umoja umoja afu tunapata kuendelea na kipindi chetu. E bana, shikamoo mama.
Yes, hapa.
Habari ya saizi mama?
Salama.
Mnaendeleaje?
Tuko wazuri kidogo, lakini matatizo tu ya magonjwa magonjwa.
Okay. Kwa majina labda watu wanaotutizama wanaweza wakataka kujua majina yako. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rosa. Rosa Malikase.
Okay. Nikitazama umri wako tayari umeshaenda. Kwa sasa hivi una watoto wangapi mama?
Mimi watoto tena niwe na watoto na kuwa na wajukuu.
Ah, wajukuu, yani ushakuwa na wajukuu. Kwa haraka haraka nikikuona upo kwenye mazingira ya wakimbizi na umesema ya kwamba magonjwa magonjwa, kwani unasumbuliwa na nini?
Yaani mimi nasumbuliwa kabisa, tansio, esoma, ndio magonjwa yananisumbua sana.
Okay. Okay.
Yaani kula ni shida. Hiyo magonjwa kila kitu kila tu ni matatizo. Yaani nimekimbia na watoto wa yatima.
Okay.
Nakimbia na mama yao mdogo hapa. Ni dhaifu, aziki yake vizuri, kuongea ni shida. Ndio tuko hapa tu wanajisaidia juu ya kusuka.
Okay.
Wakipata 2000 tunanunua kabuchungu. Ndio matatizo ambayo tunayo.
Okay. Sasa haraka haraka, yupi ndo mama yao mdogo hapa katika ndo asikii vizuri? Okay. Sasa jina lake anaweza akawa anaitwa nani?
Riziki Malikase.
Riziki Malikase. Kipi kilimkumba mpaka asiwe anasikia vizuri?
Aligonjwa sana.
Okay.
Alitatizwa na magonjwa sana sana sana. Yaani akafanya siku 13 ako kwenye motel. Mungu akamsaidia akapona. Na hiyo ndio matatizo tuliona hii ya vita vita kule. Kuishi kule naye ni matatizo, kukimbia shida. Kila siku masase, matatizo, kukosa amani. Tukaona afadhali tukimbie tupumzike hapa, tutafute kwenye tutapata amani.
Okay. Ulikimbia na watoto wangapi ambao upo nao hapa kwa sasa hivi?
Yaani ni watoto watano.
Watano. Okay,
Yeye na watoto watatu wa mkubwa yake na sio wawili ndio watano.
Okay, na matatizo yaliyowakabili ni matatizo ya kivita. Na ilikuwaje bunduki zilikuwa zinalia huku hizo hela za kupata uje huku, yani ulipata wapi hela za kukufanya wewe mpaka ukaja huku?
Jamani, mimi kama nimepata hela, hela ni matatizo tu. Ilibidi vitu vyote vya nyumba, wale ambao waliona watavumilia, nikaviuza vyote. Nikapata nusu nikakimbia.
Ukapata nusu ukakimbia na watoto.
Watoto.
Okay.
Na wenye huruma wakanisaidia nikafika huku na watoto.
Wakakusaidia ukafika huku.
Ndiyo.
Okay, kipindi unakimbia ulikuwa unatarajia utakuja kufikia kwa nani? Maana ndio hivyo tena ni kambi, ulikuwa unatarajia utakuja kufikia kwa nani au taarifa ulipata wapi kuwa huku wakimbizi wanapokelewa?
Haya. Nimeuliza tukasikia sema Tanzania wanapokea wakimbizi. Tukatoka mahali ya zone Fizi huko. Tukakuja tukashuka baharini. Kufika huko, kufika Kibirizi ilikuwa matatizo sana sana sana. Tukaingia Urundi. Baada ya kutokea Urundi tukaingia tena kambini huko. Ndio tukapata usafiri tena tukarudi Kigoma. Ndio tukapata usafiri wa kuingia Kuyueni na tukakaribishiwa kule na mpaka hivi venyewe tuko hapa.
Okay, sasa katika safari yako sehemu gani ambayo ilikupa ugumu sana kupita? Yani
Yaani kutoka Uvira kuingia Urundi ilikuwa matatizo sana,
ilikuwa ni matatizo makubwa sana.
kubwa sana, kusumbuliwa sana. Kwa neema ya Mungu ndio tukaingia kukambi ya Urundi. Kutoka mwiyo kambi tena kufika huku ilikuwa vigumu sana, vigumu sana sana, lakini mapenzi ya Mungu tukapata njia na tukaingia huku.
Okay. Sasa unaona vipi shida za Kongo na za humu? Unaweza ukazitofautisha?
Yani hiyo inakuwa ni mazoea. Jinsi sie tulizoea Kongo na kuishi huku, tunaona afadhali turudi Kongo, si ndio kunyumba?
Sasa unaweza vipi kurudi Kongo na wakati Kongo kuna shida, kuna matatizo, yani inakuwaje? Na wakati umesema kwamba huku ndo kuna amani kidogo.
Hivyo tunaona tutavumilia huku.
Okay. Yani bora uvumilie ugali ndagaa kuliko wali nyama vitani au vipi?
Asante kabisa.
So,
Huku tunalala, tunakunwa.
Okay. Sasa nyumba mnazolala ndo hizi hapa au vipi?
Ndio hizi
Sasa nikizitazama hizi mbona kama zinakupa changamoto sana, yani kama vile baridi haikusumbui?
baridi, kulala chini, matatizo sana.
Matatizo sana. Okay. Sasa haraka haraka hapa watoto wenyewe ambao mlikuja nao mbona hatuwaoni wako wapi?
Watoto wameenda 14 huko.
Kutembea tembea. Okay.
Unajua upweke wenyewe uko hapa watoto. Kuna mtoto wa miaka 11, kuna mtoto wa miaka ya 12, kuna mtoto wa miaka 9.
Okay. Sasa maisha hapa yanaendaje kuhusu kula, biashara na maisha mnayaendeshaje yani?
Maisha ndio shida. Hivyo biashara, utafanya biashara huna mtai, utaanza hii biashara na wewe hauna mtai wa kuendelea nao.
Okay. Wewe kama mtu mzima ndo uliye, yani uliye kama vile kichwa cha familia, kitu kipi unachowaza mpaka yani ambacho kinaweza kukupa wewe motisho au kinaweza kukupa wewe mtaji wa kufanya biashara?
Ni vigumu. Juu mimi mwenyewe ni mtu mzima na mimi ndio kichwa cha kazi. Sina nguvu tena. Si wanapata ntai hapa, wanaenda huko wananunua miogo, wanaenda huko wananunua vya kununua vya kulangula huko. Lakini mimi sina nguvu ya kutoka hapa tena niende sokoni, niende nitafute biashara huko. Niko hapa tu nikipata mtu wa kunisaidia, naanza piga maandazi hapa.
Okay.
Tunasaidia watoto.
Bana sister, mambo vipi?
Oh.
Kama kawa? Umekaa kimya kwa muda mrefu sana sikukuongelesha. Naona umekuja, sijui unaishi hapa, sijui
Namna naishi B1 huko.
D1 ndo unakoishi.
B1.
B1. Hawa ni umejuana nao vipi?
Hamna, nikuja tu kusukwa mimi.
Kusukwa. Okay, kwa ilikuwaje mpaka mkaelewana usukwe? Maana tunasikia kwamba hasikii vizuri.
Hamna, kuna mtu nilikuwa nakuja kumtafuta nisuke, sasa sijampata.
Aha, ndo ukaja hapa.
Ndo nikaja hapa.
Kwa wewe ni mwenyeji wetu mu Tanzania.
Kuna mtu.
Okay. Mada yetu kuu ipo kwa mama pa. Bana mama, pole sana kwa matatizo yanayokukumba. Kwa mfano sasa akaja mtu anataka akugee wewe mtaji wa kufanya biashara. Kwa mfano wewe yani kiutuzima kabisa unaweza ukafanya biashara gani? Au unaweza ukampa nani akufanyie biashara? Maana tukitazama kweli umri umeshaenda na bado na bado hauna mambo mengi tena ya kufanya.
Ndiyo. Mimi nikipata huyo mtai, kweli nina watu hapo wa kunitumikia. Ona kama huyu mwenye nyumba hii ni mjugo wangu, ni garso, mumemkuta ametoka, ni wawili wako hapa.
Okay.
Huyu ndio mwenye nilimnaye nilimleta Kongo, na vikaonekana naye aenda achukue kadi, akaenda akachukua kadi. Hana bibi hajaoa. Ni garso sawa wewe hivyo.
Ataweza akatembeza huo franka, ananunua esansi, anatia barabara, mbona tusaidie.
Okay. Na Kongo ulikuwa naishi sehemu gani na sehemu gani ambako kuna kumeelemewa na vita sana?
Yaani mimi Kongo nilikuwa naishi Uvira. Basi ile dugudugu ya Bukavu inakamatwa, Bukavu inakamatwa, na hata ingia Kongo, ndio tukakimbia si wote.
Mkakimbia nyote. Okay. Yaani hakukuwa sehemu nyingine ya kukimbilia ukaona bora tu niende Tanzania maana Tanzania kidogo ndo naweza nikapata wafadhali hapo.
Hiyo juu mie mbele nilikuwa kusonga mbele, nilikimbilia tena huku. Tukapata huku ndio kuko amani kidogo, mnalala, mnalamuka. Ndio hivyo hivyo tena mawazo ikanisukuma, hapana, acha nipeleke watoto huku.
Akajitokeza mtu sasa hivi anataka akupeleke Kongo, wewe unaweza ukafanyaje?
Anipeleke Kongo.
Yaani akupe nauli uende Kongo.
Ni vigumu.
Ni vigumu au si? Maana ukilinganisha ulisema kwamba yani unatarajia unatamani tena kurudi Kongo. Sasa ndo maana nikakuuliza swali, yani akajitokeza mtu sasa kwa kipindi hicho ambacho unafikiria kwenda Kongo, unaweza ukafanya vipi?
Nitaweza kwenda juu mume wangu amebaki Kongo.
Aha.
Lakini ni vigumu. Hakuna amani.
Sasa inakuwa vipi mme amebaki Kongo afu umekuja huko kwa wewe, yeye ndo mrijali sana wa vita au
Amekimbia, yeye amekataa kukimbia.
yeye amekataa kukimbia?
Ameona kingai nguvu, mimi sina nguvu tena ya kukimbia kimbia.
Sasa kama kichwa cha familia yeye ndo wa kuangalia familia yake, inakuwa vipi sasa yeye amekataa kukimbia? Ameona yani labda kuna kitu mliongea kaona mimi siwezi nikakimbia kwa sababu moja mbili tatu.
Hapana, ni kwa hiari.
Aha.
Ni kwa hiari.
Ni kwa hiari yake.
Yeye akaamua kimbia na familia, mimi nabaki bikidumu na mimi nitakufuata.
Ah, okay. Sasa imekuwa vipi sasa yeye ameruhusu nyi familia kuja huko?
Aliona familia ndio nzito.
Ah. Yaani mzigo wa wewe mwenyewe?
We kukimbia we uko peke yako na uko na mzigo ni tofauti sana.
Ah. Sasa ulisema umeacha na nauza kila kitu, sasa wewe umemwacha vipi kule aliko?
Ye akipenda naye atanifuata.
Ah.
Ndio kijana mwenye niko naye hapa.
Kijana, tunaweza tukakuona kama mara moja hivi, wapendwa wanataka wakutizame kwenye TV, maana tumesikia stori zako ambazo bibi ametupiga hapa, labda wewe.
Ndio kijana huyu.